What a day, cousin, what a place. Kwa mara ya kwanza kabisa surprise.
Nikisema 1 enyi machizi semeni 2, nikisema 2 enyi machizi semeni 3.
2 3
Ni King Crazy GK nasema wao kwao kivyao na sisi kwetu kivyetu. Na yeye sisi kwetu kivyetu na wao kwao kivyao, au sio?
na Masaki yetu. Give me a five.
Ai.
What a legend GK.
Niambie mzee baba.
Muda mrefu sana watu wamekumiss. Kwa mara ya kwanza umekutana na Big Chawa. What a day.
Big Chawa, yo yo yo, tuko na Big Chawa.
AKA cousin.
AK Cousin.
What a day GK.
The most
Kwanza nimependa umemwona Big Chawa mwenyewe kwanza, na mwenyewe kapendeza pia.
Yeah, nikosija kuona, unajua mzee baba, ndio leo nimekuona mara ya kwanza.
Makeup yangu iko vizuri.
Uko vizuri mzee baba. Sema nilikuwa tena na bonge la fulani hivi.
Ulije bunge la mtu.
Lakini mtu ni simple yani.
Mnyamwezi.
Yaani modo.
Usije ukasema toto toto, usije ukasema toto toto.
Ah! Usijali mzee Dingi, usijali.
GK,
Walete wanangu wewe.
nataka wakumbushe zamani East Coast Team na TMK mlikuwa ni rivals yani.
Ile yani sok toto yani kweli kweli yani.
Bonge la competition.
Yaani unajua mimi mpaka leo yani tia mguu Temeke ilikuwa ni mzozo. Yani wangeweza da. Unajua show ya nani tumeongelea show ya 77.
Saba saba hiyo. Eh.
Yaani mpaka tunatoka kwenye stage Tanzania, yani lori la mawe labda limekuja kumwaga pale. Kwenye gari la FFU unaletwa mpaka huko karibu na chuo cha diplomasia. Ya, kwa hiyo ni unakuta kwamba watu walikuwa wanapenda mziki yani. Yaani wameuvaa mziki. Unaona ndo hicho kizazi cha siku za nyuma kidogo ndo sasa kiko maofisini. Ndio.
Sasa kabla hicho kizazi, saizi kuna kizazi kingine. Team Kiba na Team Mondi. Wewe unawaambia nini kama legend mkongwe umejifunza kutokana na ushindani wa kimuziki, issue za beef, wafanye kitu gani cha kibiashara ambacho kita make sense?
Kwanza ule ushindani, kupata ushindani yani wakawachagua wawili, huyu huku huyu huku, ni bahati. Wamshukuru Mungu kwa hilo kwamba nimemchagua Kiba, wengine wamemchagua Mondi, walimchagua GK wakamchagua Nature. Kwa hiyo kupata ile bahati wakawagawa mara mbili, tayari ni biashara. Yani tayari ni biashara kwanza hapo. Ni kama Simba na Yanga. Ukimuua Simba leo akishuka daraja Simba, Yanga hamna biashara. Ukimshusha Yanga, Simba hamna biashara. Kwa hiyo hii ni opportunity. Wala wasichukulie kama sijui nini nini nini, no, ni opportunity, ni business. Ni wenyewe wanavyoyataka. Diamond anajua biashara, Diamond ana watu, ana connection. Alikiba vile vile is so big, unajua. Sijui nawafundisha kitu gani. Kinaonekana tu ni kukaa chini, mipango na watu wanao wenye uelewa, watu wenye mavision ya maana. Unaweza ukapiga hela ambayo mara moja tu ukakaa mwaka mzima. Unajua kuliko vile vidogo vidogo sijui ukaenda tayari kuna ile position kubwa yani. Kiba mdogo wangu Kiba is so huge.
GK,
Diamond, unajua Diamond ni mfanya biashara.
niambie kitu kimoja legend wangu ambaye ni Ushuani most wanted kwa flow yako ile ya kurap. Saizi ukifanya comeback, sauti gani ya kike utataka ibless chorus kwenye ngoma yako? Gigy Money, Amber Lulu au of course Amber Ruti pia msanii saizi. Nani ataka kwenye chorus?
Gigy Money napenda sana nyimbo yake na nini? Inaitwa nini? Papa.
Eh.
Na mpapa hapa.
Eh.
Bonge la nyimbo. Yaani bonge la nyimbo. Ile nyimbo nilipoiona unajua eh?
Ulisisimka.
Yani nisisimka kwanza.
Ukasema wow.
Yeye amepatia. Yule mwandishi amempatia. Yule producer akapatia sound.
Kimambo huyo.
Kimambo yani big up kwake, yani tano kwake.
Eh.
Alafu akaja yule mtu wa video. Amefanya simple video lakini kampatia yule dada yani kamweka Kiafrika yani sexy yani unajua unatamani yani amazing yani hiyo ndo neno.
Amazing. Aya, sim au ushajibu. Swali sembo. Kwenye appearance ya chupa lako jipya linalokuja, nani atakuwa special appearance? Pierre, Dr. Shika au Nabitito?
Tunasema tupo juu na tutabaki kuwa juu.
Juu.
Piele mwanangu sana, tano kwa Piele, tupo juu na tutabaki kuwa juu, sisi ndo sisi.
Yule ndo atafaa kuwekwa kwenye video yako. Yule ndo atafaa kuwekwa kwenye video.
Anafaa sana yani, anafaa sana Piele. Piele anafaa sana. Taifa zima limemkubali. Ana charismatic tunasema. Unajua ni watu ambao hata anaweza akakaa tu hivi asifanye kitu watu wakampenda.
Niambie katika marapa wa saizi generation mpya, nani rapa gani ambaye unaona huyu ni Ushuani most wanted, ni mkali?
Nishakwambia.
Uliambia ni Big Chawa?
Haki ya Mungu. Eti rapa gani mkali sasa hivi tulimsema?
Kama ni Big Chawa wewe sema tu kama Big Chawa.
Big Chawa, yani Big Chawa namkubali moja kwa moja, yani tunatafuta sasa namba 2 yake.
Nani? Madogo anachana sasa hizi GK.
Yeah, madogo wanachana. Young Killer ni mzuri zaidi. Kwangu mimi Young Killer ni best. Young Killer ni best kwa sababu kwanza anajua anachokifanya, japo ni mdogo, unajua unamwona na mawazo kwamba ukiongea naye unamsikia, anajua anachokifanya. Alafu nadhani amepata labda management nzuri pale. Kwa unaona dressing, unajua siku hizi usanii tofauti na zamani. Ni zaidi ya kuimba. Ni brand yani, inabidi iwe ni brand, na brand unajua lazima iwe na shine. Brand ya musician lazima uwe una shine muda wote yani. Pigo zako unapo appear somewhere, so unaenda tu unaenda vivo, no. Unajua watu wanaona siku hizi, watu wana masimu, watu wana record, wanarusha, ukibehave vibaya watu wanakushusha thamani. Mwanamuziki ni thamani. Kwa hiyo naona pale kwa Young Killer kuna mtu anatengeneza thamani. Unamuona kabisa dressing kodi zake na music yake anayoifanya vinaenda, swing zake, unajua na swaga zake, Young Killer.
I got you. I got you GK. Vipi?
Sema mkataa mtu wangu. Dogo Janja. Dogo Janja. Dogo Janja yuko vizuri. Dogo Janja kwa mfano, Dogo Janja anaona progress kwake kubwa, unajua eh? Na anaona, anajua Dogo Janja ana change na beats, flow. Anaenda international yule.
Vipi sasa kuhusu wewe na Diva the Boss? Isn't it? Bado imekata au bado mko fresh?
Wala bado imekata.
Imekuwa kinyonge fulani hivi siku za karibuni.
Tuko fresh. Tuko fresh kwani tuko fresh always. Always tuko fresh.
Chris GK, take me back those days, Ushuani Most Wanted mchanaji. My mama anapenda sana albamu yako ile Nitakupa Nini.
Nitakupa nini mama?
1200 alinunua ile pale na anapenda sana ile wimbo Malaika Kupenda. Do some for me. Sina kitu mimi, maskini mimi, nitakupa nini? Gari sina. GK bwana.
Kwa hiyo big up kwa mother kwanza, yani tunapatana mama kule.
Sema anapiga high five, wewe apigi tano.
Tunapata kwa five kwa mama hapo. Kwanza unajua ndo labda tofauti ya GK na watu wengine. GK anakubalika kwa watu fulani ambao wanajitambua, wakishua kwanza, yani kwanza wakishua.
Ushuani.
Watu ambao
Masaki Masaki Upanga Oysterbay. Je.
yani kwa hiyo unaona mother ananikubali. Kwa hiyo kuna familia nyingi sana ya GK waga anakubalika, nyimbo zangu zinasikika kwenye family. Yani nyimbo zangu sio ni za kuanzia familia yani. Kwa hiyo zinakata familia kwenda juu yani. Kisha mkamata mama dingi aruki, watoto waruki. Kwa hiyo big up kwa mama.
Alafu hivi mashabiki zako wengi wa miaka 2002, 2003, wewe wako maofisini saizi umeniambia.
Yeah. Wengi ni maofisini, wengi ndio wanatengeneza maamuzi, wengi ndio wenye mikwanja.
Ushakutana na nani ambaye ukashangaa kwamba ha, ulikuwa shabiki yangu kipindi hicho?
I'm sure most wanted.
Ulikutana na nani niambie GK Ushuani Most Wanted rapper?
Nakutana na watu wengi, nakutana na watu wengi, yani nakutana na watu wengi. Wakurugenzi, mameneja, ona a lot wa, ni wengi yani, ngoja ni wengi, watu wengi nakutana nao.
Hivi kuna wengine ambao ni viongozi saizi ambao walikuwa mashabiki zako?
Wengi ni viongozi, najua wengi ni viongozi. Ndio maana naposema wakurugenzi au mameneja au nakutana na watu wa kwenye ofisi, yani ndo viongozi, ndo generation fulani ambayo ime take over, ndo ina rule, the ruling generation ndo ambayo yuko mikononi mwetu sisi. Kwa hiyo hata music ambayo nafanya sasa hizi iko mle, iko more smart music.
Ah.
So hakuna tena uongo uongo na kamba kamba, yani either unafanya unakuwa musician, a true musician, au unakuwa mzushi.
Alafu nimegundua tumpigie story pale, kumbe unamkubali sana mwanao Dudu Baya.
Dudu Baya namkubali sana. Namkubali sana, namkubali mwanangu kutoka zamani.
Inabidi umpe collab saizi ngoma yako mpya.
Naweza kumpa collab Dudu Baya.
GK, Ushuani Most Wanted rapper of all time. Hebu sema freestyle hujui, ungekuja kumi za mangamizi. Nipigie verse gani saizi, nipigie Sister Sister.
Verse ya sisi unaikumbuka?
Au umeshasahau GK?
Sikumbuki kwanza. Nipe nyimbo nyingine.
Sauti ya Manka
Sauti ya Manka naikumbuka. Verse ya ngapi? Ya kwanza, ya pili, usiku naisikia.
ya kwanza.
Aha, twende. Usiku ninaisikia, mchana inapotea, nikilala inanirudia, usingizini inanililia. Ni sauti ya mtoto mdogo kwa jina Manka niliyekutana naye usiku kama saa 8 katika mitaa ya Kinondoni kwa Mwana Mboka, akiwa kakaa stendi huku machozi yanamtoka, mvua inanyesha na nguo zimechanika.
Ka toka.
Ndipo nikafunga breki za gari chini nikashuka, nikamuuliza vipi binti, mbona unahuzunika?
Basi basi. Harmorapa ameshakubali, Harmorapa ameshakubali.
Alafu uko peke yako mno.
Amekata rufaa. GK. Saizi nadra sana kupata tribute songs ambazo zina make sense kama hivyo sauti ya Manka, tutakukumbuka na nyingine nyingi. Madee alifanya kazi yake Mola. Unahisi shida iko wapi sasa hivi?
Creativity. Creativity nayo ni nadhani nasumbua. Unajua creativity kuweza kutengeneza kitu ambacho Ruge alikuwa anasema tunafanya unforgettable songs, alikuwa ananiambia unforgettable, kufanya kitu ambacho kinabaki kwenye akili ya binadamu, hata kama vikija vingine vingi kinabaki kile pale. Kwa hiyo creativity ni ngumu, ni ngumu kwa saizi, kwa sababu nadhani dunia iko busy sana, iko fast, vitu vinaenda mbio sana, hakuna muda wa kuvirudia, kuvifikiria, kuvicheck. Iko fast pia technology na yenyewe inalemaza, hatupati vitu real. Kwa mfano rekodi ya miaka 10 iliyopita na saizi zinakuwa tofauti. Ile kule utakuta ilikuwa iko more natural kwenye sauti, lakini saizi technology manipulation, kwa mfano computer, hata kama na mafua leo naimba, wanaitengeneza, wanaifilter, wanaijua, wanaweka effects. Kwa hiyo watu sio wanamuziki. Kwa hiyo no feelings kwenye music, yani music inakuwa electronic.
Sawa, hapo ume make sense sana mkongo wangu. GK, Masaki wanakukubali sana kwa my mom. Mikocheni kwa my dad wanakukubali sana.
Yeah, big time.
Posta downtown kwa my grandpa wanakukubali sana. Kariakoo kwa bibi yangu wanakukubali sana.
Yeah.
Wish you well all the best. Give me a five.
Thanks, brother.